Lakini bleach imetoboa, tupo Cairo, alhamdulillah.
Watu walizani kama ni utani unavyosema kwamba litafika.
Limefika, limefika. Alhamdulillah, shukuru Mungu, limefika salama. Mpaka sasa hivi siku moja kwa mchezo tuko vizuri kweli kweli. Kwa hiyo tunaamini tukilala leo, tukiamka kesho inshallah tutakuwa na siku nzuri pia.
Tueleze hali ya hewa lakini pia hali ya kikosi kwa ujumla tangu mmefika, mmefanya mazoezi siku ya kwanza lakini leo pia timu imefanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo husika.
Kuna baridi kiasi, lakini kwa sababu tumekuja mapema kidogo, naona hali wachezaji wameshaizoea na wako tayari kwa ajili ya kwenda kupambana. Kwa hiyo sio changamoto kubwa hali ya hewa hii. Ni hewa nzuri, tumeshacheza mechi nyingi kwenye mataifa haya ya kaskazini. Kwa hiyo naamini tuna nafasi ya kufanya vizuri inshallah.
Msemaji, ukitazama kikosi kina morali kiasi gani? Tunafahamu tayari wameshatambua kwamba wameshafuzu robo finali, ni mchezo mmoja tu umesalia. Wao kama wachezaji, ukitazama hali yao lakini pia morali yao.
Morali ya wachezaji iko juu sana na point tatu za Al Ahly, yes, zina heshima kwa klabu yetu, lakini pia zina CV kubwa kwa upande wao. Unapocheza na Ahly, timu kubwa kabisa barani Afrika, timu ambayo imeshinda mataji mengi, unakuwa na nafasi ya pia kuonyesha quality yako ambayo uko nayo. Kwa hiyo players wengi ukizungumza nao wana hamu ya kushinda mchezo wa kesho kwa sababu ya rekodi ya club, lakini pia kwa sababu ya kuweka rekodi zao. Kwa hiyo na mimi utakuwa mchezo mzuri sana, mchezo ambao hauna pressure. Kwa hiyo utahusisha ufundi kwa 100%. Utapigwa mpira mwingi, ufundi mwingi, na naamini tupo kwenye nafasi nzuri ya kushinda mchezo. Sababu unaona Al Ahly wao ndio wapo kwenye pressure kubwa, wapo kwao. Leo tumepata taarifa wamepeleka maombi ya kuongezwa mashabiki uwanjani. Of course serikali iliruhusu mashabiki 30,000, wao wame request mashabiki wafike 50,000. Maana yake wana pressure kidogo ya kutaka kumaliza kundi wakiwa wa kwanza, lakini pia kulinda hatua makundi. Na tulipofika hatua makundi tulifanya tathmini ya kundi letu, tukaona kuna nafasi ya sisi kufanya vizuri kwa maana ya kuvuka hatua robo finali, na tukapambana kwenye malengo yetu. Mungu ametusaidia, tumefuzu mmoja mkononi. Ni jambo zuri kwetu ikiwa ni msimu wetu wa pia tukiwa hai. Draw ya robo, tumeona ambition ya wachezaji, viongozi wanaamini kama tumeweza kupata bonus ya robo finali, tunaweza kupata bonus ya nusu finali pia. Kwa hiyo wako tayari sasa hivi, hakuna pressure kabisa tena. Ndio mwanzo walikuwa wanacheza kwa pressure kufikia malengo yetu, lakini sasa hivi tunakwenda kuenjoy game yetu, tunakwenda kucheza bila wasiwasi wowote. Na engineer amewambia wachezaji, mkishindwa kubeba ubingwa hakuna atakayewalaumu, kwa sababu wana Yanga tayari mmevuka kile ambacho waliwapa kama malengo yenu, lakini mna nafasi ya kutengeneza historia zenu. Hakuna timu Tanzania imewahi kucheza nusu finali ya Champions League kwenye muundo huu. Hakuna timu imewahi kucheza finali ya Champions League. Hakuna timu imewahi pia kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo mna nafasi ya kutengeneza rekodi yenu, kutengeneza historia. Endeni kupambane, support kubwa ya uongozi iko nyuma na mtapatiwa support hiyo.
Mchezaji wa mwisho ambaye amesalia kwenye Metacha ambaye mwaka 2019 alikuwepo kwenye mchezo dhidi ya Ahly katika uwanja wa Cairo International. Yeye anatumiaje nafasi hiyo kuzungumza na wenzie pia, lakini pia anausimuliaje mchezo ule ambaye mlipoteza?
Metacha kwanza anaona kuna nyongeza kubwa sana ya daraja la ubora kwenye timu yetu kutoka 2019 mpaka sasa 2024. Lakini sio Metacha peke yake, Khalid Aucho amecheza hapa Cairo, ameshacheza dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao wana uzoefu na uwanja ule, wanaufahamu vizuri, na kwa sababu mechi haina pressure kubwa, kwa hiyo hakuja kuwa na mazungumzo mengi sana ya kujaribu kutisha tisha wachezaji au kutishana wenyewe kwa wenyewe. Wanajua ni mechi ambayo wao wanakwenda kusaka rekodi, wanakwenda kuuza career zao mbele ya watu wengi barani Afrika. Kwa hiyo naamini hawa ambao wana uzoefu na eneo lile wanakwenda kuongeza chachu kidogo ya kuongeza confidence, lakini tuna nafasi ya kufanya vizuri. Mimi naamini tuna nafasi ya kufanya vizuri sana siku ya kesho. Sana sana naamini hiyo.
Huenda mkaongoza kundi kama mliofanya shirikisho dhidi ya Mazembe.
Kabisa, ndio target. Tucheze na timu na tupate faida ya kuanzia away, ukiwa unaongoza kundi.
Maji, hali ya Pacome ikoje? Ulizungumza kwamba alipata majeraha kabla ya mchezo lakini alicheza leo pia kwenye mazoezi tuliona akiwa na session yake tofauti na wengine.
Yes, tunajaribu kuto kwenda kwa mihemko kwa maana ya kumlinda pia afya ya mchezaji, kuhakikisha ana recover 100%. Tuna michuano mingi sana huko mbele. Tuna mechi nyingi sana za kucheza huko mbele, tuna mechi nyingine ambazo zinahitaji wachezaji wetu wote wakubwa wawe fit. Kwa hiyo programu ambazo anapewa sasa hivi ni programu za kuangaliwa. Kama ana utayari wa kutwanga kesho atatwanga. Kama hana utayari mwalimu atajaribu kumpumzisha. Lakini unaona yupo na anaendelea na mazoezi vizuri. Kwa hiyo tunaamini ni kiasi cha jopo la madaktari na technical staff kushauriana kuona kama kuna umuhimu kucheza atacheza. Yes.
Bana, kama Master Gamondi hataki utani, amesema hajaja kupaki basi. Moja ya maswali ambayo aliwajibu waandishi wa habari. Pia mwingine aliuliza kwamba mmekuja pengine kutembelea kacha za huku, kocha akasema hilo halipo.
Tumekuja kushindana na Al Ahly. Tumekuja kuongoza kundi letu. End of the story. Ndio maana Master Gamondi anawaambia na anazidi kusisitiza we are here to compete. Mpira tunaweza tukafungwa lakini we are here to compete. Wataona quality ya Young Africans inafananaje, wataona ubora wetu. We are here to compete 100%. Hatuko hapa kuleta mchezo, hatuko hapa kuleta mzaha. Tunajua Al Ahly ni timu kubwa na sisi tunaingia kikubwa kwenda kupata matokeo mazuri siku ya kesho.
Nje ya uwanja wa nyumbani, mashabiki wa Young Africans sasa mnawaambiaje? Mko away lakini mmekuja kwa ajili ya kuwatafutia furaha wao.
Kwanza jitokeze kwa wingi sana makao makuu ya club kesho. Nimeona ndugu zangu wa PMTV wametangaza kesho atakuwa live pale makao makuu kurusha moja kwa moja matangazo haya ya big screen pale Jangwani. Na nyie pia Yoma, pelekeni watu pale, tangazeni kama mtakuwepo pale, watu waende, yes, watu waweze kushuhudia kwa ukubwa. Ni tukio ambalo naamini kwa kiasi kikubwa itatengeneza umoja kati yetu na wachezaji wetu. Kwa hiyo tunawaalika wanachama na mashabiki wetu kesho waende makao makuu ya club. Shughuli zinaanza 6 mchana. Kuna shughuli nyingi pale. Kwa hiyo wafike pale mapema, mechi ni saa 1, twende tukaenjoy Young Africans.
Kuna jambo limetokea huko mjini Dar, umelisikia semaji?
Jambo gani?
Watu wameuzwa.
Ah, sijasikia hizo habari. Sisi tupo huku tunajiandaa na mechi bwana.
Hujasikia semaji?
Sijasikia habari zozote zile.
Mambo ya Cairo tu ndo unadili nayo.
Sisi tupo huku tunajiandaa na game, tujauzwa.
Eh?
Nani kauzwa?
Wanasema sema tu kwa viclip clip vinatembea kwamba kuna timu iliuzwa miaka 5 iliyopita.
Mimi sijasikia kikweli.
Ilinunuliwa.
Ilinunuliwa?
Na tajiri.
Yaani kama vitumbua vinavyonunuliwa au? Anakuuliza, mimi sijasikia, wewe ndio umepata hiyo habari umeniletea na kuuliza, yani hiyo iliyouzwa au kununuliwa ni kama vitumbua au kababu au imekuwaje?
Ni rais wa heshima amezungumza kwamba yeye alinunua Simba kipindi hicho miaka 5.
Ah, mimi sijasikia hizo habari. Sijasikia kiukweli.
Hujasikia. Ila ni kama kufika robo hivi kelele zimekuwa.
Sijasikia kabisa.
Semaje?
Na
Watu wana kama vile wanarusha mambo.
sisi tunabakia kwenye malengo yetu bana. Hao wanaopiga kelele acha wapige kelele. Sisi tupo kwenye malengo yetu. Rais wa awamu ya pili ni kifo cha rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kuna taarifa unaisoma pale unasemaje?
Mzee wetu Dr. Ali Hassan.